Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Naza bien masanga, naza pepele, nimefurahi, nimekula biriani, ni kuenjoy. Wakongo wanamsema wanasema elengi ya biriani ezali na kulembisa liboko.
Simba mmemisi bila biriani.
Ya biriani iko mwenye kulamba mkono. Hiyo ndio utamu ya biriani.
Mlimisi biriani Simba
ya kula itulimisi.
Ya uwanjani
iko naonekana. Iko sijui ipi ambayo ipo. Watu wanaongea Simba tuatia football. Makokoto. Sasa kokoto la biriani ipi ambayo ina value? Hivi tuongee tu sasa hivi biriani na kokoto, kitu ambao bei yake iko juu. Biriani sahani 6,000. Kokoto inauzwa kwa tipa 100,000, 200,000. Kitu gani ambayo iko juu? Kwa sisi watatia football ya value.
Na msimu huu mnaenda kucheza na Young Africans. Tumewaona wa mchezo wao dhidi ya Azam, dhidi ya Singida, lakini pia nyinyi mmetoka kucheza mechi na Al Ahly. Tayari kuna kitu fulani mmekipata. Unadhani unaenda kwa mchezo namna gani?
Umeona level iliyo tofauti? Tumewaona mchezo yao na Singida na Azam. Alafu tumewaona Simba na Al Ahly hivi Master Langa. Duniani na mbinguni, shetani na malaika. Usema na Master Langa mbali sana. Azam na Singida sio matimu ya kiwango ya level ya kusema unataka kushindana na Simba ambayo imetoka kucheza na Al Ahly na hajafungwa. Mbali Singida itafungwa na Namungo. Nani Azam itafungwa na Namungo. Singida tuliona kila siku anatapatapa tu. Kwa kumfunga Singida na Azam sio level ya kuangalia na Simba. Sasa toto tena Al Ahly bingwa ya Afrika. Timu ambayo inashindana na Real Madrid kwa kuwa na makombe nyingi dunia yote. Yani dunia yote iweka mwenye Marekani, mwenye Maulaya, mwenye Maafrika, mwenye ma India, mwenye ma Asia, mwenye masehemu yote. Real Madrid, Spain, Al Ahly Afrika hajamfunga Simba. Sasa nani ambao anao kipimo kizuri? Leo ndio unishinanisha na mtu atachana na Singida. Mechi yenyewe ile watu wanasema ilikuwa ni kama vile ya kuwa na doto. Mechi ya maelekezo. Mechi fulani asicheze, fulani asicheze. Ndio shindana na Simba amepangiwa muziki. Hani nani? Pesi tau nani? Wakina Aliou Dieng ndani, muziki ile Afrika iko ndani. Tumecheza nao, hatujafungwa, tumedraw ndani na nje. Ukishinanisha na wale mechi ya mkono wa pongezi. Jumapili nasema kitu moja hapa naongea. Jumapili kitu inaitwa kufungwa Simba hamuna. Hamuna.
Kwa nini?
Sasa nafunga na mtu gani? Yaani timu yale ambayo inanifunga.
Maxi Mpia Nzengeli.
Alifanya kitu gani?
Azizi Stefano Ki.
Alifanya kitu gani? Aziz Ki. Alifanya kitu gani? Kuwafunga wale mashemeji wao. Funga timu ambayo ni simu tu inanyanyuka. Waachieni. Wewe utamnyanyulia nani simu Al Ahly? Kiarabu unajua? Kiarabu unajua zaidi ya kuluwalau tu. Unajua Kiarabu Master Langa? Zaidi ya kuluwalau. Al-Fatiha. Alif. Kitu gani kingine unajua? Unajua kuambia Waarabu naomba muache watufunge. Unajua? Unajua Master Langa? Hujui. Sasa utashindana nao vipi? Tunapambana sisi kwa nguvu yetu, tuna draw na Al Ahly. Wao timu ya maelekezo huko. Kwa sisi hatuwezi fungwa na Yanga match ya Jumapili. Hatuwezi fungwa na Yanga tuko hapa.
Mzee Petit, tutarudi kwa tukamsikilize semaji.
Tole.